لأهل البيت عز لا يزول.
قد تقدم في الأزل حكم به فهو الذي يظهر في خلقه.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo ambalo kwamba mwenyewe amelipitisha tangu kale, tangu zamani, na mambo ayapangayo yeye ndio yenye kudhihiri katika viumbe vyake.
نشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له،
Kushuhudia shahada la haki kwamba hakika hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu mmoja asokuwa na mshirika.
إليه مرجع جميع خلقه.
Kwake yeye ndiyo marejeo ya viumbe vyake wote.
ونشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله،
Shuhudia kwamba mtume wake kipenzi chake nuru ya nyoyo zetu Sayyidina Muhammad sallam ndiyo kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye bwana wa mitume wake na ndio kikomo cha mitume wake.
سيد رسله وخاتم أنبيائه، أول شافع وأول مشفع،
Mtume ndio wa kwanza ambao kwamba atakao kushufaia na ndio atakao kupewa nafasi ya kushufaia.
صاحب المقام المحمود
Mtume swalla salama ndio mwenye makamu ambao kwamba atakao kusimama, atakao kuhimidiwa.
واللواء المعقود
Mtume ndiye mwenye bendera ambao kwamba mwenyewe Mola amemwekea siku hiyo, na birika ambao kwamba watu wote watakwenda kunwa katika birika hilo.
والحوض المورود. سقانا الله من حوضه شربة لا نظمأ بعدها أبدا،
Omba Mwenyezi Mungu atunyweshe katika haudhi ya Mtume swalla salama maji ambayo kwamba tutakayokunwa hatushikwe tena na kiu baada yake.
وجعلنا من رفقائه في الجنة مع خواص السعداء.
Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao kwamba watakuwa pamoja na Mtume peponi, pamoja na wale mabwana wa khawas waliosuhudika.
اللهم صل وسلم
Ya Rabbi, msalie na msalimu
في كل لحظة ونفس
katika kila pumzi na katika kila nyakati,
على عبدك وحبيبك نبي الهدى
umsalie kipenzi chako mja wako mtume wa uongofu
سيدنا محمد
Sayyid bwana wetu Mtume Muhammad,
وعلى آله الأطهار
salie na ali zake waliotahirishwa,
المقترنين بالقرآن
waliofungamana na Qur'ani, hawatoachana nayo
لن يتفرقا حتى يردا عليه الحوض يوم القيامة،
mpaka waje kwa Mtume na Qur'ani katika birika lake siku ya Kiyama.
فيكونون مع القرآن أول القراء على حوضه،
Wao Ahlul Bait ndio watakuwa watakaokuja pamoja na Qur'ani kwa mwanzo kuja katika birika la Mtume swalla sallam.
وعلى أصحابه الأخيار
Ya Rabbi, wasalie na masahaba wake wema, mabwana wakubwa waliogura na wale waliopokea Ansar.
المهاجرين والأنصار أهل الدرجات العلية
Hawa ndio mabwana wenye daraja za juu na daraja ambazo kwamba tukufu.
والمراتب السنية الذين أحسنوا تلقي فيضه،
Hao ndio waliokuwa mahodari katika kupokea nuru ya Mtume
وعلى من تبعهم بإحسان
na wale ambao kwamba waliowafuata wao kwa wema,
بصدق وإيقان،
wakawa na ukweli na yaqini iliyokamilika.
وعلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين
Sala na salamu zitawatanganya baba zake na Mtume sallama na mitume wote kwa jumla, na ali zao na masahaba zao,
وآلهم وصحبهم أجمعين،
na ali zao na masahaba zao kwa jumla.
وعلى الملائكة المقربين،
Wasalie na malaika watukufu uliowakurubisha,
وعلى جميع عباد الله الصالحين،
iwatanganye na waja wa Mwenyezi Mungu wote wema.
وعلينا معهم وفيهم
Na sisi ya Rabbi tutie katika mafungu yao kwa rehema zako wewe mkunjufu wa rehema.
برحمتك يا أرحم الراحمين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Na sisi ya Rabbi tujalie tu ndani yao kwa rehema zako ewe mwingi wa rehema. Na sisi zitanganye rehema sala hizo na salamu kwa rehema zako ewe mwingi wa rehema.
صلوات وتسليمات
Swala nyingi na salamu nyingi
ترزقنا بها السعادة في الرجعة إليك
kwa baraka zake hizo swala na salamu utatujalia wenye kusuhudika katika kurudi kwako.
وساعة العرض عليك
Tuone baraka zake wakati ambapo kwamba tutasimama mbele yako kwa maonesho ya amali, siku tutakao kusimama mbele yako Mola wetu kwa idadi ya viumbe vyako na radhi, kadri ya radhi ya dhati yako na uzito wa arshi yako na wino ulioandika maneno yako.
والوقوف بين يديك عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. أما بعد،
Ama baada halotangulia,
فإن جميع المبتدأ للخلق قد
Mwanzo wa viumbe wote waweza wakafahamu,
ويدركون منه مراحله القريبة.
wakakumbuka au wakaelewa au wakafahamu zile stages za mwanzo mwanzo katika kuumbwa.
فالناس في عالم الدنيا
Watu katika huu ulimwengu
يرون الخلق من النطف والعلق والمضغ،
wao waona kwamba kuumba ni kuanzia tone la manii, kisha pande la damu, kisha kinofu cha nyama,
ثم الخروج من بطون الأمهات،
kisha zaidi waona kule kutoka mtoto kutoka katika tumbo la mamake,
ثم الوفاة والدفن في الأرض.
kisha waona mtu hufa na huzikwa katika ndani ya kaburi.
وإن كان للروح بدايات تغيب عن أذهانهم وهم في هذه الدنيا،
Lakini bado pia roho ina alaka na ina
بدايات.
japokuwa kwamba roho pia yaweza kueleweka ule mwanzo wake katika maisha yao, wakafahamu kuna na roho na roho ni ya kitambo.
وقد خطبت هذه الأرواح
Na hizi roho Mwenyezi Mungu alisema nazo
أيام أبينا آدم عليه السلام،
siku za nyuma huko kwa tangu baba yetu Adam alayhi salam,
وأخرجت ذر هؤلاء الذرية من النساء والرجال إلى يوم القيامة
ukatolewa zile vizazi kwa upande wa vizazi vya kike na kiume kutoka katika uti wa Nabii Allah Adam mpaka siku ya Kiyama.
من ظهر أبينا آدم،
Wakatolewa katika mgongo wa baba yetu Adam.
وأشهدهم الله على أنفسهم:
Kisha Mwenyezi Mungu akazishuhudiza roho zote juu la nafsi zake, akawauliza, je, mimi si Mola wenu niliowaumba?
ألست بربكم؟ وهكذا ما من مخلوق روحا أو جسدا، إنسانا أو حيوانا أو نباتا أو جمادا، إلا وله بداية وله نهاية.
Basi namna hiyo tuelewe, hakuna kiumbe chochote ambacho kwamba ni hayawani, ni mwanadamu, ni mimea, ni mawe, ni chochote isipokuwa kina mwanzo wa kuumbwa kwake.
وكما أن البداية من الله تبارك وتعالى،
Na kwa kuwa mwanzo kila kitu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
فإن الرجع والنهاية لا تكون إلا إليه.
basi tuelewe kwamba na marejeo tutakapokurudi hatutorudi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu tulioanza kutoka kwake.
وأنه هو أغنى وأقنى،
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alokwasia na ndio alotosheleza.
وأنه هو رب الشعرى،
Na Mwenyezi Mungu ndio Mola wa hiyo nyota ya Shi'ra iliyoko juu sana.
وأنه أهلك عادا الأولى
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aloangamiza Adi wa mwanzo na kaumu Thamud hakuwabakisha, aliwamaliza.
وثمود فما أبقى، والمؤتفكة أهوى.
Na vile vijiji ambavyo kwamba
المؤتفكة قبائل من القوم اللي أرسل إليهم سيدنا شعيب.
na Mu'tafika ni makabila, mkusanyiko wa makabila waliotumiliziwa Nabii Allah Shuaib, Mwenyezi Mungu aliwamaliza vile vile,
وغشاها ما غشا،
ikawafinika wao katika adhabu ya Mwenyezi Mungu kilichowafinika.
فبأي آلاء ربك تتمارى.
Sasa katika ukweli kama huu, mna shaka kitu gani katika neema za Mwenyezi Mungu?
أنه خلق الزوجين الذكر والأنثى
Na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndo anaumba mbeu mbili za kike na za kiume, akazitoa kutokana na manii ambayo kwamba yatupwa katika tumbo, na kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo atakao kurudisha umbo la pili baada ya kumalizika dunia,
من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأن إلى ربك المنتهى.
na kwamba kila kitu kitarudi kwa Mwenyezi Mungu, ndio ukomo wake.
قال جل جلاله: إنا نحن نرث الأرض ومن عليها
Mwenyezi Mungu atuambia tukushieo, sisi ndio tutakao kuirithi ardhi na zilizoko juu ya ardhi, na wao watarudishwa kwetu wote.
وإلينا يرجعون. ومختلف أفكار الناس
Na ingawa kuna fikra tofauti tofauti za watu
وأنواع اغتراراتهم
na uwezo wao na fikra zao
وجميع مخالفاتهم ومعاصيهم
na yale maasi yao na madhambi yao mbalimbali,
وتغلب الأهواء والشهوات عليهم
na kuwashindwa wao na mnahawaza nafsi zao na mashahawat, matamanio ya nafsi,
لا تكون إلا في جزء من هذه الحياة الدنيا،
hayo hayapatikani isipokuwa katika sehemu ndogo ya haya maisha ya duniani,
وكل ذلك ينتهي،
lakini yote hayo yatamalizika, yatakwisha.
لكن العاقبة تختلف
Lakini mwisho wa natija ya maisha hayo utakuwa tofauti,
والمصير يتفاوت،
na mwisho utakuwa tofauti,
وكل شيء مرجعه إلى ما منه بدا،
na kila kitu marejeo yake ni pale ambacho hapo kwamba au kwa yule ambapo kwamba ilianza,
كما
Kama tulivyoanza kuumba umbo la kwanza tutalirudisha tena mara ya pili.
وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Hii ni ahadi tumeitukua. Wallahi sisi ni wenye kutekeleza ahadi yetu.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم.
Mwenyezi Mungu atuambia, uonaje utakapokuwaona wale watu waovu wameinamisha vichwa vao mbele ya Mola wao.
لماذا عند ربهم؟
Kwa nini mbele ya Mola wao wameinamisha vichwa?
لأنه لا مرجع غيره.
Kwa sababu hawatorudi isipokuwa kwa Mola wao.
هم مجرمون وفيهم كفار، ولكن ما أحد منهم يرجع إلى رئيسه،
Wao ni waovu, ndani yao mna makafiri, lakini hakuna mmoja katika wao mwisho wake atarudi kwa kiongozi wake.
ورئيسه مثله ذهب وانقضى،
Yeye na rais wake na wakubwa zake wote watakwenda kule kule kumoja,
ولا أحد منهم يرجع إلى حزبه،
wala hakuna atakao kurudi kwenye chama chake, wala hakuna atakaye kurudi katika serikali yake, wala hakuna mmoja atakao kurudi kwenye kampuni yake, wala hakuna mtu atakao kurudi katika kiwanda chake.
ولا أحد منهم يرجع إلى حكومته، ولا أحد منهم يرجع إلى شركته، ولا أحد منهم يرجع إلى مصنعه، ولا أحد منهم يرجع إلى من اغتر بفكره وبرنامجه.
Hakuna mtu ambaye kwamba atarudi kwa yule alioghurika naye kwa fikra zake na programu zake.
الكل يفنون ومرجع الكل واحد،
Wote watamalizika na wote watarudi mahali pamoja kwa Mwenyezi Mungu, yule aliowaumba, yule aliowaanza, yule aliowaumba, yule aliowaumba, yule ambaye kwamba aliowaumba.
الذي أنشأهم، الذي بدأهم، الذي فطرهم، الذي خلقهم، الذي كونهم. ويخاطب الله تعالى أصناف الكفار في النار
Na Mwenyezi Mungu atazungumza na sampuli ya makafiri mbalimbali katika moto.
ويقول: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا
Atamba nyinyi mlikuwa mkidhania duniani tuliwapeleka tuliwaumba kwa twacheza ni upuzi, na kwamba nyinyi mlidhani kuwa huku kwetu hamtorudi.
وأنكم إلينا لا ترجعون. فكل الذين بلغتهم دعوة الله على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم في الأرض من الكفار فلم يؤمنوا هم في هذا الظن،
Wote wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba katika makafiri ambao kwamba hawakuamini, wote wako katika dhana kama hiyo, ati kwamba hawatorudi kwa Mwenyezi Mungu.
ظنوا أنهم خلقوا عبثا،
Walidhani kwamba wao wameumbwa ni mchezo tu.
ولا والله ما خلقوا عبثا.
La, wallahi hawakuumbwa ni upuzi, ni mchezo.
ولو لم يظنوا أنهم خلقوا عبثا
Na lao kwamba wao hawakudhania kuwa wameumbwa ni matezo tu,
لما كانت تغنيهم مجرد مصانع في الدنيا
wasingeghurika na hizi viwanda vao duniani na majumba na starehe katika shahwa mbalimbali zikawa zimewamiliki nafsi zao.
وقصور ومتعة بالشهوات فتملكهم، ولكن ظنوا أنهم خلقوا عبثا.
Lakini wao wana hayo yote kwa sababu dhana yao ni kwamba wameumbwa ni machezo, Mwenyezi Mungu acheza.
يقول جل جلاله: وما خلقنا السماوات والأرض
Mwenyezi Mungu atuambia tukushio, wala hatukuumba mbingu na ardhi na zilizoko baina mbingu na ardhi kwamba ni batil.
وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا،
Hizo ni dhana, ni mawazo potofu ya wale walokufuru.
ذلك ظن الذين كفروا،
Hizo ni dhana tu za wale walokufuru.
فويل للذين كفروا من النار.
Basi na hao walokufuru wenye dhana hizo, ole wao na adhabu ya moto inayowasubiri.
إنهم يظنون أنهم لن يرجعوا إليه،
Wao wadhani kwamba hawatarudi kwa Mwenyezi Mungu,
ورجوعهم إليه حتم مقضي
na wao kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni faradhi ambayo kwamba ni hukumu ishapitishwa, hakuna budi, lazima watarudi.
لا بد منه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا
Mwenyezi Mungu auliza, nyinyi mwadhani tumewaumba ni upuzi na kwamba nyinyi hamtorudishwa kwetu?
وأنكم إلينا لا ترجعون؟ فتعالى الله الملك الحق،
Mwenyezi Mungu ametukuka na upuzi afanye mchezo. Mwenyezi Mungu ni haki.
تعالى من خلق الخلق عبثا،
Mwenyezi Mungu ametukuka ati aumbe kwamba aumba ni machezo.
وتعالى أن تفلت ذرة من ذرات الخلق والكون عن الرجوع إليه.
Tena Mwenyezi Mungu alivyokamilika na alivyotukuka, hakuna namna kwamba kuna chochote kitakachokushopoka katika viumbe vyake visirudi kwake.
إن كل من في السماوات والأرض
Kila kiliyoko katika mbingu na ardhi hakina namna kitakuja mbele ya Mwenyezi Mungu na unyonge.
إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا،
Mwenyewe Mwenyezi Mungu ashawadhibiti na ashawahisabu kuwahisabu,
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
na kila alichokiumba wote watakuja kwa Mwenyezi Mungu peke yake, kila mtu.
قال تعالى: وحشرناهم
Mwenyezi Mungu atuambia tukawafufua, tukawakusanya,
فلم نغادر منهم أحدا،
hatukumwacha yoyote ila tulimkusanya siku hiyo.
كلهم راجعون إليه.
Wote watarudi kwa Mwenyezi Mungu.
لكن مرجع المكلفين يختلف عن مرجع بقية الكائنات.
Lakini marejeo au kurudi kwa wale ambao kwamba walikalifishwa na sheria ni tofauti na kurudi viumbe vingine ambao kwamba hawakukalifishwa.
وتأمل قوله:
Taamali, zingatia neno la Mwenyezi Mungu.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها
Sisi ndio tutakao kurithi ardhi na zilizoko juu ya ardhi, na wote watarudishwa kwetu.
وإلينا يرجعون. فكيف الرجوع إليه؟
Vipi tutarudi kwa Mwenyezi Mungu?
إنه إنه الكرامة الأبدية أو الهوان الأبدي.
Tuelewe kwamba ni moja katika hali mbili, ima ni kukirimiwa milele au ni kutwezwa na kudharauliwa na kuadhibishwa milele.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار
Mwenyezi Mungu atuambia na siku watakaokuonyeshwa wale ambao kwamba makafiri katika moto,
أذهبتم طيباتكم بحياتكم الدنيا
waambie kwamba nyinyi starehe zenu za duniani mshamaliza, mumestarehe, leo mtalipwa adhabu ambayo kwamba ya unyonge kabisa, adhabu ambayo kwamba ya utwevu kabisa,
واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون، عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق
kwa kuwa nyinyi katika ardhi mlikuwa mkiishi na kiburi bila haki,
وبما كنتم تفسقون.
na nyinyi mlikuwa ni mafasiki mkijihirisha maasi.
إن الاعتزاز بالمظاهر باطل.
Hakika mtu kujidhuri na akaona kwamba izza yake yatokana na madhahir, basi huwa ni makosa makubwa.
إن الاعتزاز بأسلحة الدمار باطل.
Mtu akijiona yeye akajikuwa ana nguvu kwa kuwa ana silaha za kumaliza kila kitu, hiyo ni nguvu ambayo kwamba si ya kweli.
إن الاعتزاز بالحكم في الأرض باطل.
Mtu akijiona kwamba yeye amemakinika kwa kuwa ana utawala katika ardhi, basi nguvu hiyo na makini hiyo si ya kweli.
فالمستكبر به مستكبر بغير الحق.
Na mwenye kibri kwa mambo kama hayo afanya kibri bila haki.
إن الاعتزاز بالعبودية لله حق.
Hakika mtu ukitaka izza ni uwe na izza kuwa wewe ni mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio haki.
إن الاعتزاز بطاعة الله حق.
Ukitaka izza, itafute izza katika toa Mwenyezi Mungu, hiyo ndio haki.
إن الاعتزاز بالعبودية لله حق.
Ukitaka izza, hakika izza iko katika uwe wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, ndio haki.
إن العزة بالإيمان حق.
Hakika izza kwa imani ndio izza ya haki.
ومن اعتز بالحق أعزه الحق
Na ambaye kwamba atakuwa yeye atafuta izza kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekumpa izza na izza yake itadumu.
ودام عزه. ولله العزة
Na ni izza yote ni Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini.
ولرسوله وللمؤمنين. اللهم اجعلنا منهم وزدنا إيمانا في كل لمحة ونفس.
Ya Rabbi, tujalie katika hao na utuzidishie imani katika kila pumzi na kila.
ولكن المنافقين لا يعلمون.
Lakini wanafiki siku zote hawajui,
كل من طلب العزة بغير الإيمان فعنده من النفاق نصيب.
na kila anayetafuta izza bila ya imani, huyu ana nifaqi katika moyo wake.
قال سيدنا عمر بن الخطاب:
Ambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab,
إن قوم أعزنا الله بالإسلام،
sisi ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa izza kwa huu Uislamu.
فإن ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله.
Tukiwa tutatafuta izza kwa kusokoa Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha.
أيها الراجع إلى الله،
Ambaye kwamba utarudi kwa Mwenyezi Mungu, usitafute izza isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
لا تعتز إلا بالله، بخضوعك لجلاله،
Uwe mnyenyekevu kwa utisho wa Mwenyezi Mungu, ufuate amri zake,
بامتثالك لأمره، باجتنابك لما نهاك عنه
uepuka yale mambo kwamba Mola wako amekukataza katika moyo wako, katika macho yako mawili, katika masikio yako mawili, katika ulimi wako, katika tupu yako, katika mikono yako, katika miguu yako.
في قلبك وفي عينيك وفي أذنيك وفي لسانك وفي فرجك وفي يديك وفي رجليك. نزهها عن مخالفته
Hivi viungo vyote vitahirishe, usimkhalifu Mwenyezi Mungu, na utapata izza.
ولك العزة. ما أعزت العباد أنفسها
Hawatojipa izza waja wa Mwenyezi Mungu nafsi zao kwa kitu chochote zaidi ya taa ya Mwenyezi Mungu,
بمثل طاعة الله، ولا أهانت العباد أنفسها
wala watu hawatojiweka chini wakaanguka
بمثل معصية الله.
kwa jambo ambalo kwamba litashinda maasi ya Mwenyezi Mungu.
أعزنا الله بطاعته
Mwenyezi Mungu atujalie tunapata izza kwa taa yake katika nyoyo zetu na viungo vyetu.
بقلوبنا وجوارحنا، ووقانا عذاب الهون
Tumuomba Mwenyezi Mungu atukifie na tuepushe na adhabu ya utwevu na kutwezwa siku ya Kiyama.
والخزي يوم القيامة، ولا تخزنا يوم يبعثون،
Ya Rabbi, usitutweze siku utakapofufua waja wako, siku ambao kwamba hayatufalia kitu mali wala zijana,
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
isipokuwa ule uliokuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo wake uko salama.
أيها المؤمن، أحضر قلبك.
Mu'min ulioko hapa, hudhurisha moyo wako.
تبدأ الرجعة إلى الله تعالى، ويبدأ الرجوع إليه
Watu hurudi kwa Mwenyezi Mungu na wakajiandaa kurudi kwa Mwenyezi Mungu
من لحظة الغرغرة.
Kuanzia wakati wa ruhu yatolewa katika mwili, pale inapofika ruhu katika gorombo,
وصول الروح إلى الحلقوم. قال الله تبارك وتعالى:
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
فلولا إذا بلغت الحلقوم
atuambia, mwaonaje basi ruhu ikifika katika gorombo, kilindako, na nyinyi wakati huo mumemzunguka maiti yenu mumwangalia,
وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم،
lakini mimi Mola wenu niko karibu zaidi na yule maiti yenu kuliko nyinyi.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Sisi tuko karibu naye kuliko nyinyi, lakini hamuoni.
هذه بداية الرجوع،
Hapo ndo mwanzo wa kurudi kwa Mola,
وعندها تنكشف الستارة
na wakati huo ile pazia itaondoka.
ويتمكن الإنسان، كل إنسان مؤمن وكافر، من رؤية ما كان غائبا عنه
Ataweza mwanadamu, kila mwanadamu aloamini na alokufuru, ataona yale mambo yaliokuwa ni ghaibu kwake.
من الملائكة وعالم البرزخ وأمور كانت غيبا عنه.
Atawaona malaika, ataona na ulimwengu wa barzakh na mambo mengi yalikuwa ni ghaibu mbele yake.
قال تبارك وتعالى:
Atuambia Mwenyezi Mungu atukushieo,
وجاءت سكرة الموت بالحق
atakuja utungu wa mauti na ulevi wa mauti kwa haki.
ذلك ما كنت منه تحيد
Ataambiwa mwanadamu, haya ndio yale ulikuwa ukiyakimbia ukiogopa.
ونفخ في الصور
Itakapopulizwa parapanda, hiyo ndio siku ya wa'di wa Mwenyezi Mungu kutekelezwa, na itakuja kila nafsi,
ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة عن هذا
mwenye kuileta nafsi ile na mwenye kuishuhudia. Ataambiwa mwanadamu, wewe ulikuwa umeghafilika na hii siku,
فكشفنا عنك غطاءك
sasa tumekufunulia kifuniko chako, leo jito lako limekodoka.
فبصرك اليوم حديد. كل ميت يشاهد الملائكة
Kila maiti huwa akiona malaika,
إما بالبشارة وإما بالهلاك.
huwaona wale malaika katika hali mbili, ima wakimpa bishara au akiona maangamivu kwa kuona wale malaika wa adhabu.
بشارة بالرحمة والنعيم
Bishara ambayo kwamba ya pepo na starehe na kukurubishwa na kukirimiwa,
والقرب والتكريم، وإما بالطرد والجحيم
au ataona hali nyingine mbaya ya kuwa yeye afukuzwa na aahidiwa moto na adhabu iliyokuwa kali.
والعذاب الأليم. وترفع الروح،
Wakati huo itatukuliwa roho,
فإن كانت طيبة صالحة
ikiwa ni roho mzuri njema,
فتحت لها أبواب السماء
tafunguliwa milango ya mbingu
حتى تعلو فوق السماء السابعة
mpaka ile roho itafika mpaka mbingu ya saba,
وتسجد لربها ويبشرها بالرضوان.
itasujudu mbele ya Mola wake, na Mwenyezi Mungu ataipa bishara ya radhi zake.
ثم ترتبط بالروح بالجسد
Kisha ile roho itafungamana na kile kiwiliwili,
فتكون قريبة من جسدها
itakuwa ile roho iko karibu sana na kiwiliwili chake,
حتى أن الميت يعرف من يغسله ومن يكفنه.
mpaka maiti atakuwa katika hali amjua nani anayemuosha na nani anayempevesha sanda.
فإذا أخرجوه وحملوه على الأعناق
Wakimtukua katika jeneza, wakimbeba katika mabega yao,
نادى إحدى النداءين،
atanadi yule maiti moja katika nidaa mbili, ima atapiga kelele asema nipelekeni, nipelekeni, kunipeleke katika pepo na radhi, nenda kwa Mola wangu na Mola hana hasira na mimi.
إما أن يقول قدموني قدموني إلى جنة ورضوان ورب غير غضبان، وإما أن يقول خلفوني خلفوني يا ويلي إلى أين تذهبون بي.
Au atasema msinipeleke, msinipeleke, kunani jamaa, ole wangu mwanipeleka wapi nyinyi?
فيبدأ معاني الرجوع إلى الحق تتسع،
Hapo sasa kutaanza maana ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa yapanuka.
فيكون بعد ذلك القبر،
Baada ya hapo kuna kabri,
وهو إما حفر، إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار.
na kabri ni moja katika nyumba mbili, ima ni bustani katika mabustani ya peponi au ni shimo katika mashimo ya motoni.
وإذا سوي التراب على الميت فوق قبره فاستوى التراب بالأرض دخل الملكان.
Na maiti akishakuzikwa na mchanga ukishakufunikwa vizuri katika kabri, hapo huingia malaika katika kabri yake.
وفي هذه الساعة يرجع الروح إلى الجسد
Katika wakati huo ruhu hurudishwa katika mwili
حتى يقعدانه في قبره
mpaka wamkalishe katika kabri yake.
ويسألانه عن ربه وعن نبيه وعن إمامه وعن إخوانه.
Watamuuliza kuhusu Mola wake, mtume wake. Atamuuliza imamu wako nani? Ataulizwa ndugu zake.
وكيف يستطيع أن يقول المسلمون إخواني من عاش يسب المسلمين؟
Vipi Muislamu ataweza kusema ndugu zangu ni wale niliokuwa naishi nikiwatukana siku zote?
كيف يستطيع أن يقول المسلمون إخواني من عاش يغتاب المسلمين؟
Mtu ambaye kwamba ameishi Kazi yake ni kusengenya Waislamu wenzake, atasemaje kaburini kwa hao ni ndugu zangu?
أو يخون المسلمين،
Au kazi yake ni kuwakhini Waislamu, au kazi yake ni kuwaudhi Waislamu, au kazi yake ni kuwafanyia kibri Waislamu.
أو يؤذي المسلمين، أو يتكبر على المسلمين. فتهيأ للثبات عند السؤال
Basi Allah Allah jamaa, tujitayarishe tuweze kuwa na thabati wakati wa kuulizwa.
بإصلاح قلبك في هذه الحياة.
Ujitayarishe kwa kuutengeza moyo wako katika haya maisha mafupi,
كن عبدا حقيقة
kuwa mji ambao kwamba
حتى تستطيع تقول الله ربي.
kuwa mja wa kisawasawa mpaka uweze kusema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu.
فإن عشت في الدنيا تقدم هواك على أمر ربك، كيف تقول الله ربي؟
Lakini ukiishi duniani kazi yako ni kufuata hawa ya nafsi yako, vipi utaweza kujibu masala kama hayo kaburini?
وعيش في الدنيا
Waishi katika dunia,
على حقيقة تبعيتك للنبي محمد
hakikisha waishi katika ukweli wa kumfuata Mtume Muhammad, na kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wako, kwa yale mahaba yako yalikuwa na nguvu na ukamilifu wa kumtukuza,
وأنه نبيك بقوة محبته وكمال تعظيمه. فإنك بعد أن تسأل عن الله تسأل عن هذا الإنسان
kwa sababu ujue wewe baada ya kuulizwa kuhusu Mola wako utaulizwa kuhusu Mtume Muhammad, kabla hujaulizwa lolote lingine.
قبل أن تسأل عن أي شيء آخر. لا سؤال بعد السؤال عن الله إلا عن محمد.
Hakuna suala baada ya kuulizwa kuhusu Mwenyezi Mungu ila ni kuhusu Mtume Muhammad.
ويقال ما تقول في هذا الرجل؟
Utaulizwa hasema, wasemaje kuhusu mtu huyo?
يعني ماذا تعتقد فيه؟
Waitakidi kitu gani kwa mtu huyo?
ما ينطوي باطنك نحوه؟
Moyo wako ndani yako kuna kitu gani kuhusu mtu huyo?
ما تستشعر نحوه؟
Wewe una hisia gani juu ya mtu huyo?
ما تقول في هذا الرجل
Sema, wasema kitu gani kuhusu mtu huyo?
الذي بعث فيكم؟
Huyo alotumilizwa kwenu,
فمن عاش بعيدا عن سنته صلى الله عليه وسلم،
yule ambaye kwamba atakuwa maisha yake yuko mbali na sunna Mtume swalla sallam,
قليل الصلاة عليه،
mchache wa kumswalia Mtume swalla sallam,
لا يوالي أهل بيته،
hawapendi watu wa nyumba ya Mtume Ahlul Bait, wala hawaadhimishi, hawatukuzi masahaba zake,
ولا يعظم أصحابه، ولا يربي أولاده على سنته،
wala watoto wake hawalei katika mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
هل يمكن أن يثبت ويقول محمد نبيي؟
Hivi kweli mtu huyu ndani ya kaburi ataweza kupata thabat aweze kusema Mtume Muhammad ndiye mtume wangu?
حقق نبوته، حقق نبوته ورسالته إليك
Hakikisha utumi wake na ujumbe wake walokujilia unao Mtume Muhammad, na katika kumfuata kwa ukamilifu.
بتبعيته التامة. فإن ربك يقول: فلا وربك لا يؤمنون
Hakika Mola wako asema, la wallahi hawatoamini na apayamini kwa Mola wako mpaka wakufanye wewe Mtume Muhammad ndio hakimu katika mambo yao yote.
حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون في أنفسهم حرجا مما قضيت
Kisha ukishakuhukumu wasione uzito katika hukumu yako, wasallim amri, kusalimisha.
ويسلموا تسليما. يا أهل الجمع الكريم،
Enyi ndugu zangu mliokusanyika katika mkusanyo mwema,
تهيأوا للرجعة إلى الإله العظيم
jitayarisheni kurudi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu
بوجهتكم ونياتكم
katika zile himma zenu na katika zile nia zenu
وما يخالط قلوبكم في هذا المكان.
na katika mama hisia zenu zilizoko ndani ya nyoyo zenu sasa hivi.
فمن صدق منه التوجه
Wallahi alikuwa mkweli katika kumlekea Mwenyezi Mungu na ikawa ni mitimia kwake kuzingatia na akatia azma ya hakika ya ukweli,
وتم له التنبه وعزم عزيمة الصدق أن يقدم أمر الله وأمر رسوله
aweke mbele amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake
في نفسه وأهله وأولاده
katika nafsi yake na mkewe na watoto wake, akaweka mbele amri ya Mwenyezi Mungu kuliko amri ya nafsi na hawa, na akaweka mbele kuliko amri ya yoyote katika walioko katika ardhi.
على أمر النفس والهواء وعلى أمر جميع من على ظهر الأرض. فلا يخرج من مسجد كونزي
Basi wallahi hatoki katika msikiti wa Konzi huno
إلا بكنز لا يفنى
isipokuwa atatoka na yeye ana kanzi ambalo kwamba halimaliziki,
من صلة بالعلي الأعلى.
atapata connection na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ومن فتح على نفسه باب نية حسنة
Wanazuoni watuambia mwenye kufungua katika moyo wake mlango wa nia moja njema,
فتح الله له 70 بابا من أبواب التوفيق.
Mwenyezi Mungu mfungulia milango 70 katika milango ya tawfiq.
وإنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Na hakika si lingine, amali huzingatiwa nia, na kila mtu atapata kwa ile nia yake.
ماذا يرى قلب ربك في قلبك؟
Mola wako sasa hivi aona kitu gani katika moyo wako?
على أي النيات يطلع في قلبك؟
Oh, una nia gani? Mwenyezi Mungu azitizama nia zako katika moyo wako.
ما تنوي في باقي عمرك؟
Umetia nia gani katika huu Umri wako mfupi uliobakia,
ما تنوي أمام قرآنه،
wewe una nia gani kuhusu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu?
ما تنوي في تنفيذ أمره في أهلك وولدك.
Je, mpaka sasa una nia gani katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kwa familia yako na watoto wako?
كن عبدا حقا لله
Kuwa mja wa kweli na Mwenyezi Mungu.
يعزك ويكرمك ويرفع قدرك.
Mwenyezi Mungu atakupa izza, atakukirimu, atakuinua cheo chako.
فإن الله تعالى عند الرجوع إليه
Kama Mwenyezi Mungu atukushieo siku ya kurudi kwake,
في بعد النفخ في الصور، وهذا مجال أوسع في الرجوع إلى الله.
baada ya kupulizwa ile parapanda, na hapo sasa uwanda ni mkubwa zaidi katika maana ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
عرض الروح قبل أن يقبر رجوع إلى الله،
Kuonekana roho kwa Mwenyezi Mungu, maonyesho ya roho kabla haijazikwa, hii ni sampuli ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
والسؤال في القبر رجوع إلى الله،
Na yale masuala kaburini ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu,
والحشر بعد النفخ الثانية في الصور رجوع إلى الله،
na kufufuliwa baada ya kupulizwa parapanda ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu,
وإعطاء الكتاب باليمين أو الشمال رجوع إلى الله،
na kupewa kitabu chako kwa mkono wa kulia au wa kushoto, hiyo pia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
والوقوف بين كفتي الميزان للحسنات والسيئات رجوع إلى الله.
Na siku utakao kusimama mbele ya mizani, huku mema huku maovu, hiyo pia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
وهناك نوع عظيم في القيامة في الرجوع إلى الله،
Kuna na sampuli nyingine kubwa zaidi katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
وهو عرض كل مكلف على الله،
Kurudi kwenyewe ni kwamba kila alokalifishwa na sheria atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu aonyeshwe amali zake.
وأن ينادى على كل مكلف
Ataitwa kila alokalifishwa,
ولو كان من الأنبياء ليقوم فلان ابن فلان
hata kama ni katika mitume. Utaambiwa inuka siku hiyo fulani bin fulani, uende ukaonekane kwa Mwenyezi Mungu.
للعرض على الله. وقد ذكر الله لنا
Na Mwenyezi Mungu ametutajia sisi katika kitabu chake kitukufu
في القرآن الكريم قصة عرض سيدنا عيسى بن مريم،
kisa cha maonyesho ya Nabii Allah Isa mbele ya Mwenyezi Mungu bin Maryam, na yeye ndio kilma cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokitia katika tumbo la Maryam, alama katika kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atadhihiri akhir zaman.
وهو روح الله وكلمته ألقاها إلى مريم بآية من آياته، ويخرج في آخر الزمان ويحكم بشريعة نبينا محمد
Akija atakuja atahukumu kwa sheria ya Mtume Muhammad na atafuata sunna ya Mtume Muhammad.
ويستن بسنة النبي محمد. قال تبارك وتعالى: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم
Mwenyezi Mungu atuambia tukushieo mpindi Mwenyezi Mungu atakapokumwambia Isa ibn Maryam,
أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Isa ibn Maryam, wewe ndo ulioambia watu wakufanye wewe na mamako ndio waungu wawili asokuwa Mwenyezi Mungu wa haki.
بعد فينادي الملك ليقوم عيسى بن مريم للعرض على الله،
Hapo malaika atasema nainuke sasa Isa ibn Maryam aje aonekane amali zake mbele ya Mola.
فيقف بين يدي الله
Atasimama Saidina Isa mbele ya Mwenyezi Mungu
يرتعد من هيبة الله تعالى.
na huku atetemeka kulingana na haiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فإذا قال له: أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Atakapokumwambia wewe ndio ulioambia watu wakufanye wewe na mamako ndio waungu sio kwa mimi Mwenyezi Mungu,
التصقت إحدى ركبتيه بالأخرى
basi pale pale magoti ya Nabii Allah Isa yatakuwa yakigongana kwa hofu, na ataanguka pige magoti kwa haiba na utisho wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye amjua Mwenyezi Mungu sana.
وجثى على الأرض هيبة وإجلالا لعظيم معرفته بالله. وأول ما يبدأ الجواب
Na mwanzo akianza kujibu atasema kutakasika na kila upungufu ni wewe Mwenyezi Mungu,
يقول: سبحانك، قبل أن ينفي التهمة عن نفسه
kabla ya kutokukataa lolote katika tuhuma alioamrishwa atamtakasa Mwenyezi Mungu, na atakuwa mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu, na atamwambia umetakasika Mola wangu,
ينزه ربه ويخضع لربه ويقول: سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق،
mimi siwezi kusubutu kusema maneno yasiokuwa na haki.
إن كنت قلته فقد علمته.
Ya Rabbi, ikiwa nimewaambia yale maneno basi wewe wajua.
ولم يجسر أن يقول ما قلت هذا يا رب،
Na hatoweza kusema kwamba ya Rabbi mimi sikufanya kusema moja kwa moja, lakini ataanza kumtakasa Mwenyezi Mungu.
ولكن سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق،
Mimi ya Rabbi siwezi, sisubutu kusema maneno yasiokuwa na haki, na ikiwa ya Rabbi mimi nimesema basi wewe ushayajua, wajua yaliyoko katika nafsi yangu, wala sijua yaliyoko katika ilmu yako.
إن كنت قلت فقد علمت، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Hakika wewe Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa ghaibu.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به
Mimi sikuambia isipokuwa yale ulioniamrisha peke yake, yale ulioniamrisha kwamba wao wamwabudu Mwenyezi Mungu, na nilikuwa mimi ni shahidi nilipokuwa naishi na wao.
أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني أي رفعتني إلى السماء
Uliponichukua mimi mbinguni,
كنت أنت الرقيب عليهم
Ulikuwa wewe Mola wangu ndio mwenye kujua amali zao, na wewe kwa kila jambo uko hadhir.
وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك،
Ya Rabbi, ikiwa utaadhibisha waja wako
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
na ikiwa utawasamehe, hakuna mwenye izza na hikma kama wewe.
فيقول له الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Hapo Mwenyezi Mungu atamwambia Nabii Allah Isa, hii ndio siku ambayo kwamba wale wa kweli ukweli wao utawasaidia siku kama ya leo.
لا يمكن الكذب في ذلك اليوم،
Hakuna urongo siku hiyo,
ولا تمكن الحيلة في ذلك اليوم، ولا ينفع إلا الصدق.
wala huna hila yoyote siku hiyo, wala hakutonufaishwa mtu isipokuwa na ukweli.
قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Mwenyezi Mungu atuambia hii ndio siku atakaokunufaishwa wenye ukweli.
فينادي الملك: لقد سعد ابن مريم سعادة لا يشقى بعدها أبدا.
Hapo malaika atanadi, atatangaza hapo malaika kwamba Ibn Maryam Saidina Isa ashasuudika jamaa, saada ya milele.
فإذا هذه قصة عرض النبي عيسى،
Anaambieni ikiwa hiki ndio kisa cha mtume katika mtume Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Saidina Isa ibn Maryam,
فكيف قصة عرضي وعرضك؟
je, mimi na wewe tutakuwa hali gani siku hiyo? La ilaha.
ماذا يقول لنا؟
Tutasema nini sisi?
وماذا نقول له؟
Tutamwambia sisi kitu gani Mwenyezi Mungu?
وما لنا إلا عفوه، وما لنا إلا عفوه، وما لنا إلا رحمته.
Hatuna sisi tutakao kutusaidia isipokuwa msamaha wake, hatuna isipokuwa rehema zake.
اللهم ارحمنا ساعة العرض عليك.
Ya Rabbi, turahamu siku ya kusimama mbele yako.
ولا بد من ساعة يذكر اسمك فيها،
Ujue hakuna budi, iko siku utatajwa wewe jina lako, na utaitwa na asimame fulani bin fulani, aletwe kwa Mwenyezi Mungu ahesabiwe kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu.
ويقال لكم فلان ابن فلان للعرض على الله، للعرض على الله. ما أعظم الله، ما أجل الله.
Jamaa, Mwenyezi Mungu ni mtukufu, ma Mwenyezi Mungu ana utisho.
اللهم ارحمنا ساعة العرض عليك، وأسعدنا سعادة الأبد بجاه النبي محمد.
Ya Rabbi, turahamu siku hiyo mbele yako, tupe saada ya milele ya Rabbi, kwa jahi ya Mtume Muhammad.
وفي ليلة من الليالي
Na katika siku, katika masiku
مر النبي على هذه الآيات لعيسى بن مريم،
alipita, alisoma Mtume katika hizi aya zinazomhusu Saidina Isa ibn Maryam,
وذكر قوله على أمته:
akakumbuka neno lake ya ummati wake,
كنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم،
akakumbuka maneno ya Allah Isa kwamba mimi nilikuwa shahidi nilipokuwa naishi na wao, ukiwa utawaadhibisha Rabbi ni waja wako,
وإن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
ukiwa utawasamehe wewe ndio mwenye hikma, ndio mwenye izza.
وتذكر قول سيدنا إبراهيم:
Akakumbuka na neno la Nabii Allah Ibrahim
فمن تبعني فإنه مني،
alipowaambia kwamba mwenye kunifuata katika wao basi ni katika mimi,
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
na atakaye kuniasi mimi Nabii Allah Ibrahim basi wewe mwingi wa msamaha, Mwenyezi Mungu mwenye rehema.
فتذكر أمته
Akawakumbuka ummati wake, akalia Mtume
فبكى من أجلنا ومن أجل مستقبلنا وحالنا عند العرض على الله.
kwa ajili yetu, kwa ajili ya future yetu. Mtume ametukumbuka hali yetu na unyonge wetu mbele ya Mwenyezi Mungu kesho.
وطال بكاؤه
Akalia sana Mtume,
يناجي الله فينا.
akawa amlingania Mwenyezi Mungu kwa hususisi.
ولما طال بكاؤه أرسل الله جبريل: اخرج إلى عبدي محمد وقل له ما يبكيك
Na kilipokuwa kirefu kilio chake, Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibril, akamwambia nenda haraka kwa mtume wangu Muhammad, nenda kamuulize walizwa na kitu gani, na mimi najua Mola wake.
وأنا أعلم. فجاء سيدنا جبريل وسلم على النبي، قال: إن ربي أرسلني إليك
Akaja Saidina Jibril akampisia salamu Mtume, akamwambia ya Rasulullah, Mola wako amenituma kwako.
ويقول: ما يبكيك يا محمد وهو أعلم.
Akuuliza kitu gani cha kuuliza Muhammad? Akamwambia yeye pia ajua.
قال: يا جبريل، مررت على قول عيسى بن مريم
Akamwambia Jibril, nimepita katika Qur'ani nikaona neno la Isa ibn Maryam,
وذكرت قول إبراهيم في أمته
nikakumbuka maneno ya Nabii Allah Ibrahim kwa umma wake, na mimi nikawakumbuka ummati wangu.
فتذكرت أمتي وكيف يكون حالهم من بعدي
Jibril, utakuwa hali yangu, ummati wangu utakuwa hali gani baada yangu, na hali baada ya hiyo siku katika siku ya Kiyama?
وحالهم يوم القيامة، فلذلك بكيت.
Na mimi nikalia kwa hali hiyo.
فرجع سيدنا جبريل يقول: يا ربي أنت أعلم بما قال عبدك محمد.
Jibril akarudi akamwambia, ya Rabbi, wewe wajua mja wako Muhammad amesema kitu gani?
قال: إنه ذكر قول عيسى في أمته
Asema amekumbuka maneno ya Nabii Allah Isa kwa ummati wake na maneno ya Nabii Allah Ibrahim kwa ummati wake, na yeye akakumbuka ummati wake.
وقبل إبراهيم في أمته، فتذكر هو أمته، فكيف يكون حالهم من بعده
Itakuwa hali gani ummati wake baada yake, na hali yao itakuwa siku namna gani siku ya Kiyama?
وكيف حالهم يوم القيامة؟ قال: يا جبريل ارجع إلى عبدي محمد
Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, rudi kwa mja wangu Muhammad, nenda kamwambie Muhammad, hakika Mola wako akwambia
وقل له إن ربك يقول إن سنرضيك في أمتك
sisi tutakuridhisha kwa ummati wako, wala hatutokuonesha mabaya yoyote kwa ummati wako.
ولن نسوءك فيهم. إن سنرضيك في أمتك ولن نسوءك فيهم.
Sisi tutakuridhisha kwa ummati wako, wala hatutokuonesha mabaya kwao.
أيها الحاضر هذا المحضر، إذا صدقت في الوجهة إلى الله
Hakika mwenye kuhudhuria katika mahadhara haya, ukiwa mkweli katika kumlekea Mwenyezi Mungu,
فإن الله سيرضي نبيه فيك،
Mwenyezi Mungu atamridhisha mtumi wake kwako.
وإذا أراد أن يرضي نبيه فيك
Akitaka kumridhisha mtumi wake kwako, basi atakuvisha nguo katika majilisi haya, utaokoka siku ya Kiyama, wala hatakuvua siku ya Kiyama, katika ukurubia Mola au katika msamaha wake au katika kumjua yeye au katika radhi zake.
خلع عليك خلعة في هذا المجلس تنجو بها يوم القيامة، لا ينزعه عنك من قربه أو من عفوه أو من معرفته أو من رضاه. أكرمنا الله وإياكم في مجمعنا هذا، لخلع علينا أسنى الخلع التي يخلعها على المحبوبين وعلى المقربين وعلى الصالحين.
Mwenyezi Mungu atukirimu atuvishe ya Rabbi katika majilisi yetu haya. Mwenyezi Mungu atatuvisha zilokuwa bora zaidi, zile ambazo kwamba wavisha kuwapa wale wapendao na wale waliowakurubisha na wale wema.
يا أكرم الأكرمين، خلعة عفو يا رب العالمين، خلعة رضا يا أجود الأجودين، خلعة معرفة يا حي يا قيوم، خلعة محبة منك ومن نبيك ولك ولنبيك، حتى تكون ورسولك أحب إلى قلوبنا من كل ما سواكما، من كل ما سواكما، من كل ما سواكما، من أنفسنا ومن الدنيا ومن الآخرة ومن كل شيء.
Mwingi wa ukarimu ya Rabbi, tukirimu kwa hiyo ya Rabbil alamin, tuvishe nguo ya radhi. Karimu wa wakarimu, tuvishe nguo ya maarifa ya Hayy ya Qayyum, tuvishe nguo ya mahaba kutoka kwako na mtumi wako Muhammad, na kwa ajili yako wewe na mtume Muhammad, mpaka wewe na mtumi wako muwe mwapendekeza zaidi katika nyoyo zetu kuliko asokuwa yoyote katika nyoyo ile, kuliko yoyote asokuwa nyoyo ile, kuliko yoyote asokuwa nyoyo ile, hakika kuliko nafsi zetu, kuliko dunia, kuliko akhirah, kuliko chochote ya Rabbi.
يا الله يا الله، أكرم الحاضرين بخلعة من خلع المحبة.
Ya Allah, ya Allah, tukirimu na waliohudhuria ya Rabbi, tuvishe nguo za mahaba ya Rabbi, tupe japo kichache katika mahaba yako, tusahau kila kitu asokuwa Mwenyezi Mungu, wala tusione chochote katika maisha asokuwa Mwenyezi Mungu, tusione isipokuwa Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
يلا بذرة من محبة الله نفنى بها عن كل ما سوى الله، ولا نرى من بعدها سوى الله الواحد المعبود رب الأرباب. إن استشعرت عزما
Wallahi, ukiwa utakuwa na hisia, uihisi ile azmi yako
أن لا تفوتك صلاة الفجر في جماعة
kwamba wewe sawa sawa usimame isikupite swala ya jamaa, swala za faradhi katika umri wako uliobakia, basi wallahi hiyo ni bishara
في باقي عمرك كله، فهي بشارة أن خلعة من خلع المحبة
kwamba wewe sasa hivi katika hizo nguo za mahaba umevishwa, au huko mbali utavishwa,
خلعت أو قرب خلعها عليك، إن كان هذا العزم في قلبك.
ikiwa unayo azma hiyo katika moyo wako, ikiwa utaazimia azma ya kweli kwamba umfanye Mtume Muhammad ndiyo kiongozi katika nyumba yako na yaliyomo ndani,
إن كنت تعزم عزيمة الصدق أن تحكم محمدا في دارك وما يجري فيه وفي علاقتك بأهلك وولدك،
na katika fungamano lako na mkeo na vijana zako, hakika ukweli katika hilo ni dalili ujue kwa Mwenyezi Mungu ashakuvisha hiyo nguo, nguo katika nguo za mahaba, au huko mbali inshallah utavishwa.
فإن الصدق في ذلك علامة أنه قد خلع عليك خلعة من خلع المحبة أو دنا وقت خلعها عليك. أيها المؤمن، أيها الحاضر في هذا المسجد، قد خلعت خلع كثيرة على كثير ممن قبلكم، وجيتم تسألونه وتطلبونه وترتجونه، وحاشاه أن يخيب
Ewe muumin, ewe uliohudhuria katika huu msikiti, hakika wallahi wamevishwa wengi wengi kabla yetu sisi, na nyinyi mmekuja mwamuomba na mwataka na mna matarajiwa, na Mwenyezi Mungu haiwezekani apitishe patupu yoyote katika nyinyi alikuwa mkweli.
كل صادق منكم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا، أيدي فقرنا نمدها إليك، فاخلع علينا أسنى الخلع في المعرفة وفي المحبة وفي اليقين وفي العفو وفي العافية.
Ya Rabbana, Mola wetu, Mola wetu, e Mola wetu, e Mola wetu, e Mola wetu, mikono ya ufukara wetu tumeinyosha kwako ya Rabbi, tuvishe nguo zilokuwa mzuri katika maarifa kujua, katika mahaba, katika yakini ya Rabbi, katika msamaha ya Rabbi, katika afya ya Rabbi.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله.
E mwingi wa sikitiko ya Rabbi, e mwingi wa sikitiko ya Rabbi, e mwingi wa sikitiko ya Rabbi, ya Allah,
والذين تقدموا في المسجد
wale ambao kwamba waliotangulia katika msikiti huu
وفر حظهم من الروح والريحان
ya Rabbi, wafanyie fungu lao liwe kubwa
ومن عطاء هذه الساعة يصل إليهم إلى برازخهم.
katika vipoa unavyowapa ya Rabbi, wapelekee mazuri katika barzakhi zao.
يا أكرم الأكرمين، لا تصرفنا إلا مقبولين
E mwingi wa vipoa, usituondoshe isipokuwa umetupa kabul,
موصولين
tumeungwa, tumewafikiwa,
موفقين صادقين موفين بالعهد
tuwe wa kweli, tuwe wenye kutekeleza ahadi,
موفري الحظ من المدد.
tuwe sisi hadhi yetu fungu letu ni kubwa na madad.
يا واحد يا أحد، يا فرد يا صمد،
E Mwenyezi Mungu, e peke yako e Mwenyezi Mungu mwenye kusudiwa kwa haja.
يا الله، يا حي يا قيوم، وشرف قلبك
Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, usharifishe moyo wako na ulimi wako kwa kumlingania Mola wako.
ولسانك بنداء ربك، وقل له يا الله، وقل له يا الله، وقل له يا الله.
Mwambie ya Allah, ya Allah, ya Allah.
لا أكرم منه، لا أرحم منه، فهو ربك ربك، خالقك، موجدك، منشئك، منشي سمعك وبصرك، منشي قلبك.
Hakuna karimu zaidi yake, hakuna mwenye sikitiko zaidi yake. Mola wako, Mola wako, alokuumba, alokuleta duniani, ndo alokuanza, aloumba masikio yako na masikizi yako, aloumba moyo wako, Mwenyezi Mungu.
الله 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 يا سامع، الله يا حاضر، الله يا واعي، الله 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 الله.
Allah, Allah, Allah mwenye kusikia, Allah mwenye kuhudhuria, Allah mwenye kuelewa, Allah, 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 Allah.
والمرجع إليه، والمرجع إليه، والحال لا يخفى عليه.
Tutarudi kwake, tutarudi kwake, na hali yaijua.
يا الله اجعل هذه الساعة عدة لنا لساعة العرض عليك والوقوف بين يديك.
Ya Allah, jalie hii saa ni akiba kwetu, itufae siku ya kiyama mbele yako, tutakapokusimama mbele yako.
يا الله يا الله، حتى تشرفنا بسماع النداء في الجنة وتقول يا عبادي،
Ya Allah, ya Allah, mpaka utupesharifishe tusikie ulinganizi peponi, utuambie waja wangu,
فنقول لبيك ربنا وسعديك،
na sisi tujibishe labbaika Mola wetu.
فتقول هل رضيتم؟
Utuambie kwamba je, mumeridhika?
فنقول كيف لا نرضى وقد نجيتنا من النار وأدخلتنا الجنة وأعطيتنا وأعطيتنا.
Tukwambie vipi haturidhiki, na umetuokoa na moto na ukatutia peponi na ukatupa ukatupa.
فتقول أنت، فتقول أنت
Utujibishe, utuambie ya Rabbi,
ألا أعطيكم ما هو أفضل من ذلك؟
je, si wapi kilichokuwa bora kuliko hizo?
فنقول وما أفضل من ذلك؟
Tuseme ya Rabbi, kitu gani bora kuliko hicho?
فتقول أنت أحل عليكم رضواني
Utuambie wewe, leo nimewahalalishia radhi zangu,
فلا أسخط عليكم بعده أبدا.
nimewateremshia radhi zangu, siwakasiriki tena waja wangu.
أسمعنا هذا النداء، كرمنا بهذا النداء في ذاك المقام الكريم مع النبي العظيم والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا أرحم الراحمين.
Tusikizishe ya Rabbi nidaa hiyo, tukirimu ya Rabbi, tusikie katika hayo makamu yalikuwa matukufu, pamoja na mtume mtukufu na mitume wote na watu wa kweli na mashahidi na waja wema. Ee arhamar rahimin, ya Rabbi, tupe toba wote waliohudhuria, toba ya kweli.
وتب على جميع الحاضرين توبة نصوح يا ربنا، ما ينصرف أحد من مجمعنا في قلبه عقدة إصرار على ذنب أو سيئة أو معصية،
Ya Rabbi Mola wetu, asiondoke mmoja katika majamaa haya isipokuwa awe ameondoka kifungo cha, asiwe tena na kupenda maasi wala mukhalafa, maasi madogo wala makubwa, asitete na wazee wake, wala asikate kizazi, wala asicheleweshe swala, wala aseme uongo, wala asingenye, wala asichukue haki ya mtu, wala asiwe na dhana mbaya, wala chochote katika madhambi.
صغيرة أو كبيرة، لا عقوق والدين، ولا قطيعة رحم، ولا تأخير صلاة، ولا كذب، ولا غيبة، ولا أخذ حق الغير، ولا سوء ظن، ولا شيء من الذنوب. يا الله حل عقدة الإصرار عن هذه القلوب كلها.
Ya Allah, ya Rabbi, fungua fundo la kukakamaa, nyoyo zote zifungue.
يا الله رحمة من رحماتك، نظرة من نظراتك، لا يبقى لنا قلب وفيه إصرار على معصية صغيرة أو كبيرة.
Ya Allah, rehema zako ya Rabbi, nadhara zako ya Rabbi. Ya Rabbi, usibakie moyo ukawa kuna kukakamana maasi makubwa wala madogo.
حل عقدة الإصرار وتب علينا وتب علينا وتب علينا لنتوب يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، بوجاهة المصطفى وأهل الصدق والوفاء،
Ya Rabbi, fungua mafundo ya kukakamaa, utupe toba ya Rabbi, tupe tauba ya Rabbi, tupe tauba ya Rabbi, tupate kutubia. E mwingi wa sikitiko, e mtukufu, kwa jahi ya Mtume Muhammad na mabwana wa kweli wenye kutekeleza ahadi, na kwa dhati yako ya Rabbi, na majina yako ya Rabbi, na sifa zako ya Rabbi.
وبذاتك وبأسمائك وبصفاتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
E mwingi wa sikitiko ya Rabbi, e mwingi wa sikitiko ya Rabbi, e mwingi wa sikitiko ya Rabbi.
يا الله يا الله يا الله.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
حالية في القلب، حالية في الروح، حالية في السر.
Wallahi iko tamu katika moyo ya Allah, tamu katika ruh, ina ladha katika siri.
اسم من هذا؟
Jina la nani hili?
أنت تنطق به وأنت تناجيه وأنت تدعوه، من أذن لك بذلك؟
Wewe walitamka jina la nani? Wewe wazungumza naye? Wewe wamuomba? Nani aliyokupa idhini umuombe?
لولا رحمته ما قدرنا نقول ذلك.
Lau si rehema zake hatungeweza kutaja jina lake.
أذن لنا ورضي بذلك ووفقنا له.
Ametupa idhini na akafurahi akaridhika na akatuafikia.
يا الله يا الله يا الله.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
هو يسمعك، هو أقرب إليك من حبل الوريد.
Mwenyezi Mungu awasikia. Mwenyezi Mungu karibu na nyinyi kuliko uzi wa moyo.
ناده الآن يرحمك ذاك اليوم.
Mlinganie Mwenyezi Mungu, atakurahamu siku hiyo ya Kiyama.
يا الله، قل يا الله، قل يا الله يا الله يا الله.
Sema ya Allah, sema ya Allah, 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 ya Allah.
ومن له حاجة يذكرها في قلبه.
Mwenyezi Mungu aiona ya Allah inayotoka kwenye moyo wako.
يا الله يا الله
Ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
نعم من دعوتموه،
Bora mlomlingania ni Mwenyezi Mungu, bora ya yule mlomtarajia ni Mwenyezi Mungu, na bora mlomuomba ni Mwenyezi Mungu, na bora mlomlingania ni Mwenyezi Mungu.
ونعم من رجوتموه، ونعم من سألتموه، ونعم من ناجيتموه. إنه أكرم الأكرمين، إنه أرحم الراحمين.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mbora, ni mwingi wa sikitiko,
وما قدرتم تدعونه إلا بإذنه.
na msingeweza kumuomba lau si idhini yake.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Mwenyezi Mungu asema niombeni na mimi nitaitikia dua.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي.
Na wakikuuliza waja wangu niko wapi Mola wao, waambie niko karibu, niko karibu, niko karibu. Naitika ulinganizi wa mwenye kuniitia, wao waniitike mimi.
زقنا الاستجابة لك، وليؤمنوا بي، زدنا إيمانا بك لعلهم يرشدون.
Ya Rabbi turuzuku, na waniamini mimi. Ya Rabbi tuzidishie imani, ya wataongoka.
اللهم اجعلنا من الراشدين يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، في خير ولطف وعافية.
Ya Rabbi tujalie wenye kuongoka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
واحد يختم منكم.
وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر أسرار الفاتحة.